Uko kwenye umiliki wa Geita Gold, sasa anawekwa chini Juma Mahadhi, mchezaji wa zamani Yanga enzi hizo, lakini pia shacheza ugaibuni huko Arabuni na amerudi Tanzania akiwa ndani ya kikosi cha Geita Gold. Haya, katika nafasi Awadh Juma Mahadhi, hii ni sifa ya mshambuliaji amejitengenezea. Pasi nzuri ilitoka kwa Raymond Masota, akaseti mipango yake huku Juma Mahadhi akawakalisha Hoi bin Taban mabeki wa Mtibwa.
Haya, ameingia nao ndani ile Mahadhi na Vasco Mahadhi, oh, maridadi kabisa, anachambua pale Aishi Manula na kuweka ndani ya kimia mpira ule. Juma Mahadhi akisahihisha makosa yake ya awali na sasa anauweka ndani ya nyavu, anaingia kwenye orodha ya wafungaji wa timu ya Geita. Anakuwa ni mchezaji wa tatu kufunga ndani ya Geita Gold msimu huu baada ya George Mpole mwenye magoli matatu na Lianga mwenye moja. Juma Mahadhi na yeye amesogea hapo kuwa mtu wa tatu kufunga kwenye timu hiyo. Anawatungua Simba hapa Benjamin Mkapa.
Niko Classic Geita Classic. Huu mtaa unaitwa Classic, yani unapokuja Geita, lakini kwa wale mapopo wanaochelewa kulala, wale wakina Bitesha Saidi Kibamba, wakina Maulidi Kidabo, wakina Saidi Ngaroka, wakina Faraji Ngaroka, wale wanaochelewa kulala, mnapokuja Geita mtaa lazima uje. Ndo mtaa uliochangamka, ndo town kwa Geita. Lakini mimi binafsi kilichonileta nafikiri unakifahamu. Hivi inakuwaje kwamba mko wanne na mabeki wawili, yani Geita wako wanne, Yanga wako wawili na Geita goli wamekosa. Goli wamekosaje? Hebu muangalie huyu, muangalie Juma Mahadhi anachokifanya. Sina haki ya kumuuliza kweli kwa tukio hili analofanya, hebu liangalie. Hebu muangalie huo mpira kwamba senior Lianga anampa mpira, yani Lianga anaepusha shari, anampa Juma Mahadhi.
Cheza maridadi sana ile Lianga. Lianga ameweka kwenye njia, nafasi ile kwa Geita, atafanya nini ndani ya boksi? Piga kule, apiga nyavu za uani. Juma Mahadhi pata nafasi ile ndani ya boksi.
Juma Mahadhi alitakiwa anyanyue shingo yake tu ampe mtu afunge, lakini Juma Mahadhi ametaka kufunga amazing goal. Maana kuna amazing goal, kuna goal la kawaida na kuna wonderful goal na kuna I can't believe it. This is sasa alitaka kufunga lile I can't believe it, lakini alitakiwa tu ampe mtu afunge. Natakiwa nikimwona Juma Mahadhi, swala langu la kwanza inakuwaje wanne kwa wawili afu wameshindwa kufunga? Mbona Yanga walikopo watatu kwa wawili na wamefunga? Twende kwa Juma Mahadhi. Mwanangu, lakini hili swali nauliza peke yangu, mtu mwingine hawezi kumuuliza Juma Mahadhi. Ukimuuliza anakununia, ila mimi ninaweza kumuuliza Juma Mahadhi. Twende kwa Juma Mahadhi. Bana, niko na mjomba na mjomba. Hapa niko na mjomba na mjomba. Asili ya mpira, yani ukoo wa mpira, niko na ukoo wa mpira hapa. Hivi nani asiyecheza waziri kwenu ambaye hajacheza mpira? Make mpaka hawa wajomba nao wanafuata nyayo, make damu imeanzia kule juu.
Hakuna siocheza.
Ha?
Hakuna siocheza, wote wanacheza.
Na wote cheza yao kwa kiwango,
Wote kabisa wamecheza kwa kiwango vikubwa tu.
hata male Mchimbwa Ngalola.
Chimbwa Ngalola, kumbuka alikuwa goalkeeper Sigala na CDA ya Dodoma, ambazo zote zilikuwa nashiriki ligi kuu hizo.
Ndio alikuwa akagaredio golini.
Dakana kiredio golini.
Waziri muongo. Hasa redio anaruhusiwaje na refa kwake golini?
Unajua mpira zamani sheria sheria, kanuni kanuni ilikuwa bado hazijawa.
Sawa.
Umeona? Sasa yule bwana yeye alikuwa anataka ajisikie kwenye redio kwamba anadakaje. Lengo kubwa hata kusimuliwa.
Kwenye redio hataki kusimuliwa.
Lengo kubwa anataka kujisikiliza. Kwa hiyo akaenda kununua kiredio Kariakoo kidogo tu cha betri.
Aha.
Akakiweka goli kwenye posti, pembeni ya posti pale.
Goli ndani ya nyavu au nje? Kwenye posti hapa.
Ilikuwa Simba na CDA wakati anakia CDA.
Aha.
Kwa hiyo ikipigwa shuti anadaka afa anaangukia kwenye kiredio.
Kwa hiyo anajisikia
Amsikia Swedi Mwinyi. Mwana muunzi ni muunzi. Maji hufuata mkondo, bendera hufuata upepo. Lazima utaje majina yote kamili. Anadaka kama nyani. Rashid Omar Mahadhi bin Jabir ndo anaamka sasa.
Waziri, umecheza mpira kwa kiwango cha juu sana sana. Mjomba ushawahi kukaa naye ukampa madini? Pamoja mjomba yuko vizuri. Maana mimi mjomba leo nataka niongee naye kuhusu injury yake tu.
Okay. Yaani
Mjomba tuzungumzie mpira.
ukiacha kuongea naye lakini kakulia nyumbani. Kwa kipindi hicho mimi na nipo sasa ndo kwenye kari yangu ya mpira. Japo alikuwa mdogo lakini alikuwa anajitambua. Kwa licha tu kukaa naye, kwa hiyo naye mwenyewe pia mwenyewe akawa anaona, lakini vile vile mara nyingi maana ni mjomba rafiki. Kwa hiyo tunakaa tunapiga story moja mbili tatu ya kishikaji.
Kishikaji.
Umeona bwana, kwa sababu ni mtu mzima. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi. Vitu vingi tunaongea.
Juma, nchi uliwaaminisha. Yaani wananchi wa Tanzania tayari ushawaaminisha. Sawa? Lakini baadaye ukapata injury ambayo ilikuweka nje muda mrefu sana. Kwa sisi watu wa mpira tunajua mpaka uje kukaa sawa haiwezi ikawa pamoja. Wa Tanzania wanataka ile siku urudi ile, yani siku urudi ile uwe kama Juma Mahadhi yule wa Yanga na TP Mazembe. Yani uwe kama vile Watanzania ndio wanataka hivyo, kitu ambacho duniani hakijawahi kutokea sehemu yoyote. Kwa sisi watu wa mpira bado tunasubiria. Yani hapo naweza nikasema umerudi kwenye 60% au yani bado, yani sio yule Juma mimi nimemtaka, nimemjua. Lakini watu wengi yani hapo ulipo, je, kuna watu wengi wako chini yako, lakini still bado injury yako kabisa. Ulikaa nje ya muda gani?
Injury iliniweka nje zaidi ya miaka miwili.
Miaka miwili.
Miaka miwili ya
Issue ni goti
goti ya. Sababu nilifanyiwa operation mara ya kwanza ilikuwa ni meniscus tu peke yake, lakini baadaye ikaonekana kuna infection mguu ulitunga usaha.
ndani.
Ghafla tu nilifanya Moi.
Ulifanywa wapi operation kwa mara? Muhimbili.
Ya kwanza. Kwa hiyo siku na nimeamka tu naona mguu unauma, nikabidi tena, ilikuwa unaniuma sana yani, ambapo kiasi kwamba siwezi kuvumilia. Kuna siku tu unauma tayari nishafanya, lakini nimeamka tu, ilichukua wiki tatu, yani wiki tatu, nilichukua wiki tatu nishafanya operation.
Operation tayari ushafanya. Ishachukua wiki au kesho yake? Siku tatu. Wiki tatu. Unasikia mguu kama unauma uma.
Yaani siku natolewa hospitali, nimefika home pale kama siku mbili hivi, asubuhi naamka naona mguu unauma sana sana, ni kiasi kwamba nisiwezi kuvumilia, yani maumivu ambayo hayavumiliki, yani sio ya kawaida. Ikabidi niende kwa daktari kucheki tena, akaniambia bwana, mguu umetunga usaha ndani.
Usawa unauma
Kwa bwana, hapa hakuna labda si unaweza ukanyonya ukafanya nini, haiwezekani, lazima tupasue tena.
tena.
Kafanyiwa pale, lakini baada ya kufanyiwa pale ikawa tofauti na mwanzo. Yaani nilifanyiwa operation mwanzo, nilipofanyiwa mguu ulikuwa tu uko sawa, lakini nilipofanyiwa ile ya pili ambayo ya kutoa usaha, hali ilibadilika, mguu ulivimba sana, na sasa ulivimba huko maeneo ya juu huko kwenye paja huko, ulivimba sana. Basi nimefanyiwa pale, nimekaa kama siku 5 pale hospitali, nikaruhusiwa. Baada ya kutoka sasa hali ikawa, yaani baada ya kufanyia operation ya pili hali ikawa mbaya.
Ikawa mbaya zaidi tena.
Yaani ikawa mbaya zaidi, baada ya kutoa usaha hali ikawa mbaya, yani mguu ukawa umevimba tofauti nilipofanya operation ya kwanza. Yaani ulikuwa na tofauti kubwa sana tofauti nilipofanya operation ya kwanza. Lakini namshukuru Mungu nikahangaika hangaika hivi hivi, fuatilia fuatilia dawa.
Lakini utamaduni wa Kiafrika nao unafanya. Maka hiyo kawaida mandi tena. Hiyo lazima.
Utamaduni upi?
Utamaa upya.
Upi huo?
Kwa wale wana
Kwa tiba asili.
tiba Simu
Zile nilifanya pia kwa asilimia kubwa, kwa sababu unajua kama kule Tanga kuna sehemu inaitwa Kibiboni, kule kuna watu wengi sana walipona, napo nilifanya. Lakini pia naweza kusema kwa asilimia kubwa nimefanya hiyo ya Kiswahili pia ilinisaidia sana. Hiyo operation ya pili nimefanya Kiswahili ikanisaidia sana, sasa mguu ukarudi katika hali yake. Lakini baada ya kuwa umevimba ukapungua, sasa ukapungua kupitiliza yani.
Ukawa kama umekonda hivi.
Yaani ukawa kama umekonda yani. Kwa nika sasa na mazoezi tena hapo ya kufanya.
Na umepitia mitihani. Alafu mtu anataka tu ukirudi mpirani tu, yani
Moja kwa moja
Umeona? Kwa baada ya hiyo kuanza sasa kabisa nianze mazoezi sasa. Kwanza ni recover ule mguu na pia nifanye mazoezi ya kuongeza tena msuli yani.
Walisema madokta walisema kwa nini mguu ulikonda?
Sasa hapo hakuniambia kwa sababu nilikuwa nimeshafanyiwa operation, nimetoka hospitali. Kwa hiyo hali ilikuwa inanitokea yani nyumbani, ikiwa tayari kwa nimeshapata matibabu na tushamaliza.
Injury ulipata kwenye mechi gani au mazoezini au wapi?
Nilipata kwenye mechi, ilikuwa ni mechi ya kimataifa na wale US Alger. Ilikuwa mwezi wa 8 2018, sema sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi.
Ilikuwa mechi ya kimataifa?
Alafu ndo niliingia tu.
Injury ilikuwaje? Umeumia mwenyewe au kuna mtu alikupitia?
Hamna, nilipewa mpira nikapoteza. Sasa naenda kumpress mtu yule, nimeenda nimempiga tu kipushi yani hivi. Unajua kwenda kugombania mpira ule.
Ukanani?
Nikasikia tu kama kwenye goti ni kama goti limehama yani. Basi nikalala pale nikaita, nikamwambia bwana goti limehama, hebu lirudishe liweke sawa. Watu wamekuja, mbona liko sawa tu halijahama, lipo kawaida tu hili. Basi kujiangalia moja niko sawa, nikaweka barafu pale. Kwa nika kama ana gazi nikainuka.
Ukaendelea.
Kainuka nikatulia nje. Sasa kuingia ndani ile kukimbia kama hatua mbili hivi naona napata maumivu makali sana. Yaani kama nikikimbia hapa katikati hapa si hakuna kitu ambacho yani unajua ukikanyagia hivi unaona kama mguu hapa katikati mbona ukanyagii kitu unaelea elea hivi.
Ndio kama hivi na
Kwa hapo nikabidi niombe kutoka sasa, na nikajua labda injury itakuwa tu ya kawaida. Kwa baada ya kwenda kufanya MRI ndo nikatakiwa nifanye operation. Sasa nimefanya operation ile. Kwa pale sasa ule ndo muda mrefu sasa pale kando muda wa kupona ndo kawa unachelewa, kwa sababu kafanya hiyo ya kwanza nikafanya ya pili, lakini bado nikawa sioni nafuu yoyote. Nikaenda kufanya MRI, nikaambiwa tena meniscus na ACL zimekatika.
Mimi ningekuwa yani mimi ni mimi singeweza.
kapitia mitihani mizito.
Mitihani mizito.
Yaani kwa watu ambao hawafahamu hawajui injury, lakini injury alipata ilikuwa
Watu wengi hawajui, watu wengi maneno mengi nini. Yaani kuna watu mimi nashukuru naelezea mwenyewe, nafikiri watafahamu sasa, manake unajua tena Watanzania sisi maneno tumeumbiwa.
Yeah.
Ngine maazibisho sana. Ndio maana mtoto ule mpira. Kumbe majanga aliyopitia ni makubwa sana. Maana sio mchezo.
Nashukuru uongozi uliokuwepo pale ulinisaidia yani kwa namna moja ama nyingine, ikabidi niende India.
India.
Lakini nimefika India kule kuna kipindi yani mambo yalikuwa sio mambo yani.
Hata India napo.
Yani nilifika sio India kufanya matibabu, yani
Goti lako si la kawaida bana wewe. Goti lako hilo
nilifika kule nasikia yani nimefika kule kila kitu kilikuwa kipo tayari, kwa sababu kwanza safari yenyewe yani ilipangwa, lakini ilikuwa inarushwa rushwa, mara kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, subiri wiki ijayo, subiri hivi, mpaka nimekuja nimefanikisha ile safari, afu niko mwenyewe, afu naenda India niko peke yangu, yani sijui sehemu yoyote, sijawahi, niko peke yangu.
na hujawahi kwenda India. Airport huko airport India.
Nimefika pale kuna watu walikuwa wametumwa kuja kunipokea pale. Kwa wakaja wakanipokea pale, ni madokta wa kule. Wakanipokea pale moja kwa moja wakanipeleka mpaka hospitali. Ilikuwa nje kidogo na sababu nilifika New Delhi pale, tukachukuliwa tukaenda kuna mji unaitwa Gurgaon huko kama masaa mawili, yani sema kama unatoka Dar pale mpaka Mlandizi ndio hospitali ilipokuwepo. Kwa tumefika pale hospitali siku ile ile, kwa sababu unajua wako sharp, sasa unajua wanataka hela.
India tena.
Siku ile ile wakapiga, wakaenda wakanipiga tena MRI tena. Toa hela bwana, wakanipiga MRI, akaniambia bwana wewe tatizo lako kesho tutakupa majibu. Kwa pale pale na wale watu wa hospitali wale wana apartment zao yani. Kwa wanaweka bunge, bwana kuna mteja wetu anakuja. Lakini pia wewe ndo unalipa, sio wao. Wewe ndo unakuwa wanakurahisishia tu kukutafutia sehemu ambayo itakuwa ni karibu na hapo. Kwa nikaenda pale tukafanya vipimo nini, nikaja nikapewa majibu. Sasa baada ya kupewa majibu sasa mzigo ikawa kwenye hela sasa kutumwa kufanya matibabu. Ndio ikawa mtihani. Kapita wiki ya kwanza pale hoteli, wakaniambia bwana sikiliza, hapa natakiwa ukae haizidi siku 5.
Kama unaona bwana ndani ya siku 5 huwezi kufanyiwa matibabu, inabidi hapa wewe uondoke ukatafute sehemu nyingine ukae, upishe watu wengine nao wao wanaokuja kufanyiwa huduma.
Kupata matibabu.
Kupata matibabu. Kwa hiyo kama matibabu bado, itabidi utafute sehemu uende, alafu utakapokuwa tayari utarudi. Kwa hiyo maana sasa pale caring tena inakuwa hakuna, kwa sababu washaona kabisa kwamba wewe mzinguaji. Kwa hiyo pale tena kuna tatizo kutafuta sehemu sasa ya kwenda kukaa. Sababu ucheki kule mimi ni mgeni, sasa nitaenda wapi? Kwa bahati nzuri kuna sababu kuna unajua India kuna bongo bongo wengi. Kuna mshikaji mmoja nikapata connection zake, alikuwa yuko kule, kuna Mnigeria alikuwa anaishi naye. Kwa aka bless tu akakunjua, akaniambia bwana basi wewe njoo. Kwa nikawa naenda.
Atakuwa Yanga Afrika huyo jamaa huyo.
Sijajua ndio hivyo tu, tunajua binadamu tena yeye. Kwa hiyo nikawa naenda pale, nakaa labda siku mbili pale, afu nawadanganya bwana nimeambiwa nirudi hospitali. Kwa naenda tena kule hospitali, naambiwa bwana ameniambia kesho kesho kutwa wanatuma. Nini bado tu pale nikifika kwa mshikaji nisikae yani ile muda mrefu ndio nikane yes.
Muda mrefu we.
Na nikifika kule hospitali nakaa siku mbili na bwana jamaa hajasumbua, ngoja nirudi tena kule nitarudi. Kwa nikawa ndo napiga hivyo hivyo, kwa nimechukua kama mwezi mzima. Ndio hela ikatumwa ya matibabu. Nimefanyiwa matibabu na pale yenyewe mwezi mzima umefika, kwa sababu ilikuwa walipasua tena wakafanya sasa mara tatu.
Walipasua tena India. Huu mguu mpasuliwa mara tatu.
Na yeye ya tatu ndo amefanya meniscus na ACL. Lakini baada ya kufanya pia operation mguu yani ndo yani ndo ulizidi, yani kwa ukiniangalia hivi unasema kabisa mimi siwezi tena kucheza mpira.
Umekonda kabisa.
Yani umekonda umeisha kabisa.
Kuanzia huku juu kwenye paja.
Yes, kwanza huko juu yani mpaka chini yani.
Hiyo operation ya tatu ya India.
Hiyo ya tatu. Na wakati wanataka kufanya operation kwa kidogo una afadhali afadhali, sababu unajua nyuma si nikwambia nilikuwa nafanya mazoezi ya kuongeza misuli, lakini unapofanya operation ile siku ile wakaniambia hapa miezi 6 tu utakuwa uko tayari, wakaniruhusu. Lakini siku ya pili yake niliporudi pale waliponiangalia na wakadiscuss sana, akasema bwana wewe hapa natakiwa uchukue miezi 9. Yaani mpaka itimie miezi 9 ndio uanze mazoezi. Na huo mguu wako ili ucheze mpira unatakiwa ufanye mazoezi kiasi kwamba hata ukigongana na chuma yani wewe usisikie, yani usihisi kama utaumia.
Chuma ungangana nacho usihisi.
Yaani ili ucheze mpira ufanye mazoezi yani ufanye mazoezi kiasi kwamba hata mpaka uone ukihisi kabisa kwamba bwana mimi naweza hapa nikapiga chuma na nisiumie.
Ili ucheze mpira. Na wewe mpira maisha yako, kwa hiyo uko tayari kugongana na chuma
Sasa kuna binadamu ambaye anaweza akapiga chuma asiumie. Kwa hiyo namna moja hapa nyingine nikaona kabisa mimi hapa bwana kwenye mpira hapa inaweza ikawa ndo basi tena.
Ndio basi.
Yes.
Mpira uko pale unavyofuata, saikolojia yako haipo kwenye goti.
Ya, kwa sasa hivi haipo. Useme kwa huu msimu ulioisha, kwa msimu ulioisha huu nilikuwa kidogo yani yes najisikilizia, lakini kwa sasa hivi nimeona kwamba unajua kila kitu kinachotokea Mungu anapanga.
Ushachanganya. Bado saikolojia iko
Na hizi hata nisiende kufanya contact pale, nikakanyaga tu vibaya nikaumia. Kwa mimi ile kitu sasa hivi nimeshasahau yani kabisa. Yani mimi naenda kama ikitokea nimeumia, nimefanyaje, nitajua ni mipango ya Mungu.
Sasa kama saikolojia tayari ishatoka, sasa hapo ndo unarudi sasa.
Yes. Yani sasa hivi si wazi yani kabisa.
Sababu tatizo linalotesaga ni saikolojia.
Yes.
Watu wengi wanashindwaga kwa ajili ya ile injury saikolojia. Yani naona kama vile kumbe hata ajali yenyewe unavyoipata mwenyewe peke yako.
Yes. Na of course mwanzo nasema ndio maana nasema msimu wa ulikuwa inanicost kwa sababu nilikuwa naweza nikaenda sehemu najua kabisa hapa naweza nikagombania mpira, lakini najikuta tu yani naacha tu mtu achukue. Sasa mtu mwingine anaweza kuona mbona uchangamki yani uko sasa ndio vile unakaa unafikiria, kwa sababu ukiangalia mateso niliyopata.
Mimi bara leo bara unajua hata mimi mwenyewe wewe mwanangu na kesho watu tunaonana sana mara kwa mara. Sijawahi kupata historia mimi sijui.
Kweli.
Sasa kama mimi mwenyewe sijui ya watu wengine wanaopiga kelele huko nje au ndo hawajui kabisa. Mimi mwenyewe tu sijui.
Kweli.
Najua tu aliendaga India lakini kumbe kapasuliwa mguu wake mara tatu.
Mara tatu ya.
Au unajua kenda India kwenda kucheza movie ni?
Kana kula pilipili. Swali la mpira hatuwezi kulikimbia. Yanga na Geita. Nilimwambia hata huyu ulinikera, mlipata nafasi ya hii hapa hii, mpo wanne, Yanga wako wawili na senior akakupa lawama wewe, yani ule mpira akakupa mapema hata kitabu senior, pa goli limekosekana vipi?
Siku zote wachezaji tunatofautiana. The way mimi nilivyopokea, kwa sababu kwanza nilipopokea mpira kwanza kidogo ulikuwa kama unaenda, yani kama uko unatoka kwa nje kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo wakati natani na urudisha tayari Diki alikuwa tayari ameshafika pale. Sasa pale mimi nilichokosea, ina maana sikuinua macho kuangalia pembeni kama kuna mtu anaweza akafanyaje.
Okay.
Kwa mimi niliona tu hapa nilipodash hivi nikaona kipa kaacha nafasi, nikajua hapa nikipiga.
Lakini kipa unajua pale ulimuibia. Yaani kipa naye
Ehe. Haina kujua kama mimi nitapiga.
akwenda kokote. Yaani kipa angecheza tu na body language yako.
Yes.
Ilikuwa bonge la goli. Yaani uko unamuibia hapa
Sasa ndo kitu kama hicho, na maana mimi nilivyodeshi nikaona hapo sasa mimi nikataka kuibia nipige.
Ndio.
Sasa ndo kama hivyo, yani sasa nilivyopiga ule mpira ndo nikaupiga vibaya. Lakini pia baada ya ile mechi unajua mtu unapata comment mbaya, bwana huyu atakuwa ni hivi ni hivi.
Ulijutia.
Lakini pia kuna mechi na Mtibwa hapa juzi hapa. Nimepiga chenga wa kwanza, nikapiga chenga wa pili, naona goli hili hapa. Kuja Amelo nikampunguza, nikampunguza kwanza, kaja pili nikapunguza.
Umewachukua watu pembeni.
Lakini goli yani nilikuwa naona kabisa hapa nafunga, yes.
Yaani naweza nikaweka.
Lakini pia pembeni sikuangalia pia pembeni pia kuna watu wanaweza wakafanyaje, lakini the nilivyopiga ule mpira sikutegemea yani. So je, unajiandaa unapiga mpira yani ambao yani wenyewe wanaita kichuti, sina jua, yes. Kwa ni sijui umeelewa.
Mtibwa na watu.
Kwa ina maana kuna vitu vinatokea. Sasa kama labda ilitokea labda kule sawa, watu wasema labda the way watu wanavyoongea.
Kwenye mpira ya.
Sasa mfano labda imetokea na Mtibwa nao watasemaje? Mtibwa labda nao
Na watu walivyo wanaangalia maovu. Yani maovu, yani ovu linakuwa kubwa, lakini mechi ya Yanga kuna mema mengi umeyafanya. Yako mengi Juma aliyafanya mechi ya Yanga. Mengi tu mazuri. Lakini tumechukua lile moja la 4 against 2, na kama anavyokuambia mwenyewe alikuwa anaibia kipa kwenda kokoti. Ile kipa anaita screen protector.
Hiyo kudaka mishale. Daka mishale. Ndio daka mishale.
Bwana huyu bwana Waziri Mahadhi huyu mjomba. Yaani huyo bibi mkubwa ndio huyu ananisimulia, bibi mkubwa mimi namjua kumbe, namfahamu. Kwa hiyo baada ya mama yake Mahadhi, mama yake Juma anafuata mimi. Huyu bwana nimemfaidi kwenye mpira. Kwa sababu kwanza nimesoma naye Jitegemee sekondari. Kwa hiyo kwanza utamu wa huyu bwana kwanza nimeupata Jitegemee. Kishule shule. Midfield Waziri Mahadhi, chini Grayson Swaya ule kisauti. Yangu acha. Achana.
Moja. Moja.
Moja. Mtiga Katina.
Godfrey Mtiga. Katina Shija Godfrey Mtiga. Katina Shija midfield of the world.
Midfield of the world. Fullback na Ambrose.
Fullback Ambrose Makoe, fullback Kesi Mapande, Gedamo.
Hapa kati kulikopo kuna mtoto mmoja alikuwa kama Magomeni bwana, Magomeni shuleni anakuja siku ya mechi tu.
Alimaya
Sio Samuel.
Samuel Rogart.
Samuel Logat.
Alichezaga mpaka Coast.
Alicheza Coast Samuel.
Yeah, Samuel Rogart. Sometimes anacheza pale na Alimaya Itembele.
Ndio.
Afu juu pale na Tusinjole. Afu mtu mmoja kama unakumbuka anaitwa Ahmed Akida. Mkivaa jezi kijani na kiatu cha kijani, mkivaa jezi nyeusi kiatu cheusi. Mkivaa jezi ya blue kiatu cha blue.
Si akina Mwarabu. Winga.
Winga. Yuko wapi sasa hivi yule sijui Uingereza?
Yuko Uingereza. Yuko Uingereza.
Sasa kipindi hicho unajua masuala ya vifaa ilikuwa shida shida.
Amna.
Sasa akivaa vile vitu watu wote mnamtolea macho.
Jezi ya kijani, kiatu cha kijani.
Cha kijani. Jezi ya blue, kiatu cha blue.
Jezi nyeusi.
Hapo meso mimi. Nani? Mama huyo.
Anasemaje?
Mama huyo, mamake siko mbele. Si viatu vyetu vya kuungaunga. Dasi huo unaambia imeshonwa kiatu namba 8 kimerudi namba 6.
Bana Salvatore alikuwepo huku.
Ya.
Akitembea anaangalia wapi?
Bwana ndugu yangu bwana Salva ilikuwa uwanja wetu mazoezi kwa huko mbali na hapa kambini. Sasa tulikuwa tunaondoka na nipitia hapa na nigongea dirishani kwangu, bwana tuondoke. Tunaondoka tunatembea tunaenda mazoezini. Sasa yeye muda wote akanaangalia chini. Sasa bwana mji wenyewe huu bwana wa dhahabu, unaweza tukakuta jiwe la dhahabu hapa. Afu na timu yenyewe kwa basi.
Lakini hajawahi kupatia kokota dhahabu.
Haja kuliko.
Yaani dhahabu ione juu tu hivi.
Eti. Basi muda wote ukitembea na angalia chini. Kama ndeta baba mimi kukutana nalo hapa mimi nakuacha na timu yako.
Hawakuacha. Yaani na malengo kashayapanga malengo. Bana hapa nilikuwa na Juma Mahadhi, nilikuwa na Waziri Mahadhi, Juma Mahadhi, Waziri Mahadhi, Mandieta, fundi. Yaani Vimbwanga alikuwa anafanya mechi ya Yaani sio kama Njombe mji sio na yaani mechi ya yaani yuko Yanga Afrika mechi na Simba, taarifa nayo Shan Rashid Dr. Socrates Mwarabu. Eh? Ndio mtu pekee alikuwa anasumbua sumbua.
Sana. Mimi watu wawili walikuwa wananisumbua mpaka leo. Yaani kiulizwa mara nyingi watu wawili walikuwa wananisumbua. Shehan Rashid, Shaban Malon Kisiga.
Watu mafundi ujue.
Hatari.
Eh?
Hatari sana.
Ukienda umkuti.
Yaani ukienda unafunga breki.
Anaanza Kisiga kama anaushika.
Ndio watu walikuwa wananisumbua.
Shan Rashid na Shaban Kisiga, Malon.
Shaban Kisiga, Malon.
Lakini wewe mwenyewe pale Yanga kuna mechi moja ilichezwa sijui Morogoro ile Simba na Yanga. Haikuchezwa Dar, kama sio Morogoro au Mwanza. Ile mechi ilifanya kazi. Sema ndio kipindi hiko ndo Azam TV hatupo. Nilikuwa sasa hivi hapa naweka mikorokoro yako hapa sasa hizi. Eh? Geita vipi? Inabaki ligi kuu unaishusha?
Hapana, Geita na baki. Unajua ligi tunajua ni ngumu. Ligi ni ngumu, lakini sisi tunajua hizi changamoto tunazopitia. Na yote kwa sababu tuna ugeni wa ligi, lakini muda unazidi kwenda unaona tunaanza kugain.
Kugenya.
Yaani mechi mbili za mwanzo tulianza nazo tofauti na hizi mechi mbili ambazo tulizocheza hapa draw nyumbani. Issue ni kwamba tu hatupati matokeo. Wewe shahidi, tulivyocheza na Namungo, tulivyocheza na Yanga, tofauti tulivyocheza na Mtibwa na Mbeya City.
Tena na Mtibwa ni kwamba bahati haikuwa yenu, lakini kila kitu kilikuwa kipo tayari.
Kabisa. Ya. Yaani issue tu na matokeo ambayo tunakosa. Lakini
Mpaka mzee wa conference kachukua mpira kwa senior.
mwanangu Lemon Masota.
Kaenda kwa senior kachukua mpira apige yeye.
Nafikiri alikuwa mimi si vibaya, unajua upigaji wa penalty wakati mwingine ni confidence ya mtu. Kwa hiyo ba mdogo alipojiona kabisa na confidence ya kwenda kuupiga ile penalty. Kwa hiyo bahati mbaya wakati mwingine inatokea.
Of course, yeah.
Ya, lakini
Yaani hawezi kwenda kuchukua penati ili akose.
akose.
Hamna binadamu huyo. Lakini kwa Tanzania alichukua kwa ajili ya kukosa.
Kwa sababu hata huyo senior mwenyewe ile penalty, hata huyo senior ile penalty vile vile wakati mwingine pia angeweza kwenda kukosa.
Of course.
Umeona bwana. Lakini mimi nikuhakikishie timu inabaki.
Ndio.
Wanageita tunaambia kwamba kikubwa ni kushikamana. Kikubwa kushikamana kama tulivyoshikamana kwenye ligi daraja la kwanza, kukuwa na umoja, mshikamano. Kwa hiyo pia nawaomba this time nao tushikamane, umoja wetu urudi kama huko nyuma. Naamini timu yetu inabaki. Timu yetu inabaki.
Bana sawa, kiungo laini, kiungo bamia, ananifahamu vizuri mwenyewe, fundi, najua wewe hujawahi kuniona, huyu kaniona, mimi kikikoi nini, yani fresh.
Sawa sana.
Yani fresh.
Maana haiwezekani maana dakika 90 watu wasonyi jukwani.
Kwa hiyo mimi mwenyewe sikabiki.